Da. Wewe babako kaniomba shilingi 3,000. Mimi nikatoa 10,000 nikampa, atatakiwa nirudishie shilingi ngapi?
Ninavyomjua babangu akurudisha hata shilingi 5.
Na yani wewe mimi nahisi utakuwa hujanielewa. Yaani baba yako kaniomba mimi shilingi 3,000. Alafu mimi mfukoni kwangu hamna 3,000 ila kuna 10,000. Kwa hiyo nilichokifanya nimeitoa ile noti 10,000 nimempa baba yako. Ameenda kutafuta chenji kachukua 3,000 yake. Atatakiwa mimi anirudishie shilingi ngapi?
Mwalimu ndo anakujibu. Babangu mimi ni mtata. Ana rekodi ya kuto kurudisha hela. Mangi duka la jirani anamdai. Baba Joshua anamdai. Mama Halima anamdai hela umeme hadi leo hajampa. Umeona babangu hapo kwa mtata? Na katika 10,000 akurudishi hata shilingi 5.
Wewe, hebu wewe. Unafurahia kipindi gani darasani?
Mapumziko!
Leo nataka niwafundishe jinsi ya kukata. Tunakata tu. Kutoa napenda nipatumie kama kukata. Sawa?
Ndio mwalimu.
57 82 4671. Yaani 2 kata 1, 8 kata 7, 7 kata 6, 5 utoa 4. Kwa hiyo 2 ukikata 1, 8 ukikata 7, 7 ukikata 6 na 5 ukikata 4. Jibu nini? Bado nini?
Chumvi.
Mcheke. Mcheke. Bonge naona tuheshimiane. Unaweza kuniambia chumvi zinafuata nini darasani? Na unajua kama sikupendi. Unaweza ukaniambia chumvi imefuata nini darasani? Toa mikono shavuni. Mtizame. Chumvi imefuata nini? Mcheke. Nyie wote mlishindwa kutoa jibu, bora ikalopoka. Mkate ofisini.
Mwalimu, mimi kuna kitu nimesahau kukwambia. Kutoka darasani ndo nimekumbuka.
Kitu gani hicho unachotaka kuniambia?
Mwalimu, mimi nataka kurushwa darasa kutoka la tatu hadi la tano.
Eh?
Mimi nataka kurushwa darasa kutoka la tatu hadi la tano.
Kwanza kwa nini hujavaa viatu?
Viatu sina.
Umesema unataka uvushwe darasa kutoka la ngapi? La tatu hadi la tano? Kwa nini tatu? Una akili nyingi.
La tatu alinifai.
Hem, twende. Wewe dogo, jambo?
Jambo, shikamoo mwalimu.
Salama. Marhaba. Mkuu yupo huko?
Mkuu hayupo huko, lakini nilimuona kale kwa kwenye darasa lile kule. Kule.
Ah, sawa. Hem, twende.
Ndugu yangu. Mkuu ndugu yangu. Kuna mapya leo. Njoo. Mapya haya, mapya.
Vipi? Mbona mnaingia darasani msipokuwa na taarifa? Mngenikuta na vango.
Utavaaje nguo darasani mwalimu?
Kaja kufanya nini?
Huyu mtoto mimi nilimaliza kipindi. Nilivyomaliza kipindi nikawa natoka zangu naelekea ofisini. Akanisimamisha vizuri tu, akaniambia samahani mwalimu, mimi naomba unihamishe darasa nililopo unipeleke darasa lingine, yani nimvukishe yani. Yeye yupo darasa la tatu. Kwa anachokitaka atolewe darasa la tatu apelekwe mpaka la tano. Sasa mimi sina mamlaka hayo, kwa hiyo ndio maana nimeamua kumleta kwako.
Anataka kuvuka darasa, anataka kuvuka daraja.
Hapa shuleni sio Manzese.
Au Mtoruvu.
Unahisi ana akili ya mimi nimvukishe darasa?
Ndio maana nipo hapa.
Unaamini hilo eh? Sawa? Sasa nakupa maswali machache tu. Ukinijibu nitakuvukisha darasa. Sawa? Katika ndege tulikuwa tuna matofali 20. Tukalidondosha tofali moja. Tutabaki na matofali mangapi?
19.
Sawa. Nipe hatua za kumchukua tembo na kumuingiza ndani ya friji.
Tunafungua friji, tunamweka tembo, tunafunga friji.
Sawa. Nipe hatua sasa za kumchukua nyani kumweka ndani ya friji.
Tunafungua friji, tunamtoa tembo tuliomweka mwanzo, tunamweka nyani, tunafunga friji.
Do.
Katika sherehe ya siku ya kuzaliwa simba, wanyama wote walikuwepo, kasoro mnyama mmoja tu hakuhudhuria. Niambie ni nani na kwa sababu gani?
Ni nyani kwa sababu tumemweka kwenye friji.
I.
Bibi Kizee alivuka mto wenye wanyama wakali, kiboko na mamba, lakini alivuka ule mto akiwa salama kabisa. Unahisi kwa nini alivuka akiwa salama?
Kwa sababu mamba wa kiboko alienda kwenye sherehe ya siku ya kuzaliwa simba.
Genius.
Yule bibi alipofika mbele akafariki. Unahisi kwa nini alifariki na kati alivuka mto akiwa salama?
Kwa sababu amedondokewa na tofali tulilolitupa mwanzo kwenye ndege.
Masemele, peleke chuo.
Yes.
Hapana, chuo kikuu.
Sawa, lakini unaona matunda yangu? Umeona? Mimi nuksi. Stop. Njoo. Hiyo nini?
Chakula nimempa na mabonge nimpelekee Bonge.
Chakula? Hebu lete lete. Unakuja kuja na vyakula shule hapa. Let's go. Jinga wewe. Unabeba vyakula unakuja navyo shule. Nyinyi ndio baadaye mkiwa wakubwa mnaenda na makamera ya video misibani nyinyi. Jinga mkubwa. Wow. Wewe njoo. Umechora nini? Amechora nini? Mwingine aje hapa achore mraba. Mraba. We. Chora mraba. Hiyo nini? Mraba. We njoo. Nichore namba pembe tatu. Amechora nini huyu?
Pembe tatu.
Haya ndo maumbo ambayo ninyi mnayajua. Haya ni maumbo ambayo ninyi mnayajua. Kuna umbo ambalo ninyi hamlijui. Leo nitawajulisha. Umbo lenyewe linafanana na shilingi 5. Linafanana na nini?
Shilingi 5.
Hili hapa. Umbo hili linaitwa Nuno Gomez. Nuno Gomez. Safi kabisa. Hili umbo ninyi mlikuwa mlijui na msingeweza kulijua kanu, msingeweza kulijua katu abadani asilani, kwa sababu ili umbo ni siri yetu sisi walimu. Unajua kuna wanafunzi wengine huwaga wanapenda sana kutoa draw na walimu, yaani wanajifanya wanajua kila kitu, kila anachokitaja mwalimu yeye anakijua tayari, kila anachokitaja mwalimu yeye tayari anakijua. Kwa hiyo zile ndio mmesababisha sisi tuwe na siri yetu walimu. Nuno Gomez anatustiri. Ukijifanya unajua kila kitu, tunakuleta hapa kwenye pembe tano. Hizi pembe tano utoki. Yaani hata uwe na akili vipi hapa utoki. Yaani lazima ukae. Ila mimi kwa sababu sio mchoyo, mimi ni mwalimu mwema kwenu, nimeamua kuwamegea siri hii. Msiwaambie walimu wenzangu. Nuno Gomez ili iweze kufanya kazi, lazima uishirikishe na kitu kingine. Kwanza chini yake unalaza mstari. Tumbo lishaanza kuvuruga. Unachora mstari. Ukichora mstari afu ndo na nani? Na kama kitu kama
Masemele. Karibu, karibu.
ndio mkuu. Asante. Mkuu ndugu yangu, mimi nimekuja kuomba likizo.
Kwa nini unaomba likizo mapema yote?
Najua lakini mama yake mamangu anaumwa. Na yeye muuguzi wake mkubwa ni mama. Hasa mama kwa sababu mimi mwanae ndio kaniambia nikamuuguze mama yake.
Unamaanisha bibi yako anaumwa?
Ndio. Na samahani.
Pole sana.
Asante.
Nataka nikupe likizo ya muda gani?
Mwezi mmoja tu unanitosha mkuu ndugu yangu. Unanitosha mwezi mmoja. Kwa sababu hata bibi yangu mwenyewe naye sio muumwaji sana. Anaumwaga kama wiki, wiki mbili. Sasa nimeomba mwezi kwa ajili ya kama itatokea dharura.
Sawa. Basi wewe nenda. Kurudi utakuja kujaza ripoti yako.
Sawa.
Sawa?
Asante mkuu ndugu yangu. Asante sana.
Haya.
Asante.
Pole.
Mkuu ndugu yangu, mkuu ndugu yangu.
Masemele.
Vipi?
Safi kabisa, karibu.
Ulivyomtuma yule mtoto nikajua uko shule inawaka moto.
Hapana, hapana, sio shule na moto. Huyu ni mwanafunzi wa chuo kikuu South Africa. Anachukua masters pale South Africa katika chuo kikuu. Amechukua masters ya afya.
Masters ya mambo ya Shaolin Shaolin.
Hapana, hapana.
Masters ya chuo.
Ah, chuo sawa.
Sawa?
Sasa.
Sasa kaja kufanya research ya vyoo vya mashuleni Tanzania. Yaani
Yaani huyu BSS wa vyoo yani.
kaja kufanya research katika vyoo vya mashuleni Tanzania.
Ah.
Yaani yupo katika masuala ya afya South Africa. Kwa hiyo anachukua masters yake.
Ah. Habari yako?
Hi.
Na hilo ndo tatizo.
Haya.
Kwa sababu sina grease ya kulainishia, nadhani unafahamu Masemele. Anapiga kigumu, kwa hiyo sina grease. Sawa.
Ah.
Sasa nikuache basi, mtaelewana vizuri, sawa?
Amekutajia jina lake?
Hajanitajia jina lake bado. Ila utamuuliza jina lake, mtafahamiana na mtafanya kazi vizuri na mtaendelea vizuri. Sawa bwana?
Sawa sawa mkuu.
Sawa Masemele?
Sawa mkuu ndugu yangu.
Utaniagia?
Okay.
Ah.
Hi.
Okay. I told your headmaster that I'm here in Tanzania to do a research about
Wait. My name. What my name?
Your name or my name?
My name. Your name. Yeah, your name. Your name?
Oh, my name is Nyachiro, by the way. Likubona Nyachiro.
Ah, Likubo na Nyachiro. Okay. Me, I will cut down. Cut down your name. Call you Likubona. Shortly. Likubona.
Yeah, Likubona. Yes.
Yeah, me call you that.
Okay, has I told you?
Wait, wait. You don't know me.
Oh, yeah, your name?
My name Masemele Igarabuza.
Masem, Masem, Masemele,
Masemele Igarabuza.
Masemele, Masemele.
Yeah, Teacher Masemele.
Okay. Okay, as I told you, I'm here in Tanzania to do a research about public schools toilets and sanitation.
Okay.
As I see this toilets, it's not even clean. And can you show me around other toilets if you don't mind?
Mkuu, mkuu. Me, when I come from there, I saw you with the headmaster. You walking, walking from there, watch the toilet.
Yeah.
You watched.
Yes.
You watched.
Yeah, I was there and I saw the toilets. Can you imagine 100 kids share the same toilets? And it's not even clean. What guys are you doing?
You know, it's normal thing.
It's not normal.
You saw so many kimbas, I know. This is our school. Our school have so many pupils come around downstairs like the living dead. From there, toilet to darasani. Toilet, darasani, darasani, toilet. They are living dead, like living dead. So, there are so many vichaka in our ground, vichaka vingi sana, and they using to stanching, yeah, ovyo, ovyo. Yeah.
Oh, okay. Can you show me the other one?
Huh? Okay. Sure. Sure. Yeah.
Wait, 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 wait.
Like that?
I just want to see.
Like it?
I want to see the other toilet.
Ah. You want to see? Around the follow.
Oh, sorry for your bike.
Ah, okay. Snake this way.
어둠 속에 눈 뜬 밤 저 달빛은 날 불러.
Niende naye sawa. Kila atakachokifanya na mimi nafanya. Atakachofanya mimi nafanya.
Moonlit dreams 찾아 more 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 more. Moonlit dreams 신비롭던 촘촘한 별빛 비춘 꿈의 바다 매일 보게 될걸.
Hey!
온통 반짝임이 묻어와 나를 향해 흘러와 다른 꿈의 세계 볼래.
I think it is enough.
오묘한 공기 그 안에 나 뻔한 꿈을 원해 on and on 빠져드는 이 순간 Moonlit dreams Moonlit dreams 찾아 more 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 more. 흘렁이는 beautiful night 나의 마음을 두드리는 지금 쏟아지는 달빛을 봐 찬란한 이 순간 Moonlit dreams.
Where have you been?
Oh, me? Around, around. Likuba una fire me, give me.
Oh, you smoke too?
Yeah, fire. Yeah, I smoke. Likuba una. You look like someone feeling many, many, many feeling you. You miss home.
Yeah. I miss home, but it's good to be away from home sometimes. And oh, the food. Baboti. You know, papaya ugali.
Eh? Uyoga.
Papa ugali.
Available. Here, here. Uyoga is available. We have uyoga here, here.
Okay, I love baboti.
Baboti.
Baboti!
Baboti.
Yeah, baboti.
Yeah, baboti.
Yeah, that's my food. I love it.
I love it.
Yeah, good.
Yeah, good.
Niliacha swali langu jana.
Mimi jana mwalimu mapumziko nilitoroka.
Aka mwalimu, mbona mimi jana sijaingia katika kipindi chako?
Mwalimu mimi sihusiki. Hata mimi.
Hata mimi. Hata mimi mwalimu. Kwanza sijui hata silaha inashikwaje.
Kati!
Heshima toa. Marahaba. Shusheni skauti. Nani kamuua Mkwawa?
Hata mimi simjui.
Nisikilizeni niwaambieni. Hakuna kitu ambacho mimi katika maisha yangu nakiogopa kama kulala dhoni. Hakuna kitu ambacho sikipendi katika maisha yangu kama purukushani na polisi. Naogopa jela, naogopa mahakama. Kwa kifupi, sipendi matatizo na serikali. Nimshukuru Mungu kwamba wakati hayo matatizo yanatokea mimi nipo likizo, sikuwepo. Na wajua wanafunzi wangu, lakini nataka nione uhakika, nipate uhakika kutoka kwenu. Na waulizeni tena, nani kamuua Mkwawa? Mna uhakika? Kwa hivyo humu hamna. Mwalimu, sogea kwa huko. Unajua mimi nilikuwa likizo mwalimu. Unielewa? Mimi kusema kweli matatizo sipendagi. Na nashukuru kwanza hilo tukio limetokea mimi sipo. Labda nikuulize kitu wewe mwenyewe mwalimu. Hivi una uhakika huyo Mkwawa ameuawa katika darasa hili? Kwa sababu wewe mwenyewe
Masemele! Hata wewe.
Mwalimu, tafadhali, tafadhali. Mauaji yanatokea, mimi nipo zangu likizo nyumbani. Sihusiki, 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 naomba usinijumlishe. Mimi sijui hata hiyo silaha inabebwa vipi. Mimi naomba tafadhali sana.
Masemele!
Na sawa mwalimu.
Nisubiri ofisini. Kaa chini!
Marahaba, mjambo. Kaeni. Mnakumbuka tulipoishia? We, acha kuchora. Tuliishia wapi? Kumbe mna kumbukumbu.
Laleni. Laleni. Wewe mwisho lala sasa. Mkuu, naacha kazi.
Unasemaje Masemele?
Naacha kazi.
Hebu kaa. Masemele. Kwa nini unaacha kazi?
Unajua mkuu, mimi hamna kitu ninachokipenda kama heshima. Ndio maana ile siku ya kwanza kabisa nikasisitiza swala la kuheshimiana. Unakumbuka vizuri mkuu. Walimu wenzangu wote sawa, wameonyesha ushirikiano na wananitii, ila watoto hawanitii.
Masemele. Kumbuka ni jukumu letu sisi kuwarekebisha watoto kama walimu. Ndio maana kazi ya walimu ni mwito. Na kumbuka tunafundisha watoto wadogo. Na kama watoto wadogo sisi ndio kwa control watoto. Usipowarekebisha wewe, ni nani mwingine atawarekebisha?
Mkuu, nisikilize vizuri. Nisikilize vizuri wewe mkuu, ndugu yangu, yaani kama ndugu yangu kabisa. Wale watoto yaani ni kama wananivunjia heshima, umenielewa vizuri? Mimi huko nilipotoka nina familia yangu, nina mke wangu, nina mtoto wangu, ushanielewa? Hakuna kitu kibaya kama watakapokuja wakasikia mimi niliwahi kuvunjiwa heshima. Ndio maana unaniona nailinda sana heshima yangu. Sipendi heshima yangu ichezewe, nipo tayari kuilinda kwa gharama yoyote heshima yangu. Ndiyo maana nimeamua kuacha kazi kwa sababu ya kulinda heshima yangu. Hivi imefikia mpaka hatua watoto wananidharau, watoto wananidharau. Kuwa kwenye nafasi yangu, unaamua nini wewe?
Ndiyo. Sikubaliani na hilo kabisa Masemele. Hiyo sio sababu ya wewe kuacha kazi.
Hapana, mimi mkuu nipo kwenye msimamo wangu huo huo, lazima niache kazi.
Hauwezi kuacha kazi. Mbona unaingia bila taarifa kijana?
Nisamehe mkuu.
Hapana, huoni tuna kikao na mwalimu?
Nilikuwa sijajua kama kuna mtu, nisamehe.
Eleza shida yako.
Nisaidie sana mkurugenzi.
Okay. CV zako ni nzuri.
Sana sana. Niko vizuri.
Lakini siwezi nika utaratibu wa serikali. Maanake unaonyesha umepangiwa shule za mbele huko kabisa huko. Kwa hiyo nadhani ungeenda huko.
Nisaidie mwalimu.
Itakusaidia.
Mimi nimependa shule yako hii na ndio maana nimetoka huko mashule kibao, mwenyewe umeona mashule kibao yanaandikwa, lakini nimechagua shule yako. Naomba nisaidie tafadhali. Huko kuna nuka ziki, kuna ziki huko hakufai.
Leo naziona CV zako ziko vizuri.
Sana, niko vizuri sana. Yaani nisaidie kwa hilo.
Kwa hiyo unaonekana ni katika hisabati, English, Kiswahili kote uko sawa kabisa.
Yaani mimi niko vizuri, yaani mimi masomo yote kwanza nafundisha, yaani nina kipaji. Yaani kuna masomo mengine sijasomea, yaani tuseme kama nimezaliwa navyo. Niko vizuri sana.
Sawa. Sawa. Sasa
Hisabati
Ya.
nitakusaidia kitu kimoja. Sawa? Utafanya hapa kwa muda miezi 6, lakini sitokulipa mshahara.
Yaani hilo usijali, hata kama ungesema miezi 7 mimi ningefanya.
Au vipi?
mkuu, namba chaki.
Hapana Masemele, subiri. Mimi hatujamalizana bwana. Sawa?
Sasa
Sasa kwa hiyo
mimi nataka nikafundishe kule darasani kipindi changu.
Masemele ulikuja hapa kwa nia ya kuacha kazi. Sijamalizana na wewe. Kwa nini?
Nimeahirisha kuacha kazi.
Kwa nini uahirishe?
Nimeamua tu kwa sababu ona mkuu, mimi hapa, mimi nisikilize. Mama yangu kanitumia message, ameniambia hivi, basi endelea na kazi nitamuuguza mwenyewe mama.
Kwa hiyo utafanya hapa kwa muda miezi 6.
Sawa.
Baada ya miezi 6 ndio nitakufanyia utaratibu jinsi gani unaweza kupata kipato chako.
Sawa sawa.
Sawa?
Sawa sawa. Yaani hilo halina tatizo mkurugenzi. Hata ungeniambia miezi 7.
Wewe bwana tulia, mkuu, namba chaki nikafundishe watoto kule wananingoja.
Masemele, cool down.
Ni kipindi changu lakini sasa.
Kwa hiyo mimi naomba tushirikiane wote hapa katika kazi hapa ili mradi Tutoke kwa pamoja.
Ndio.
Sawa bwana.
Yaani haina tatizo.
Naonekana ni mwalimu mzuri sana wa hisabati huyu.
Sana sana. Yaani mimi nina uwezo mkubwa sana.
We bwana nyamaza bwana.
Ah, sikiliza, sikiliza.
Wakubwa tuongee sasa.
Subiri kwanza.
Afu wewe nitakupa mbao, nitakupa mbongo kama mbao.
Uta nani? Uta nani eh?
Mkuu, mimi hapa mama yangu ameniambia hivi, basi endelea na kazi, mimi mama nitamuguza mwenyewe.
Uta Hapana.
Ameniambia hivyo. Akia Mungu namba chaki.
Hapana Masemele. Wewe nenda. Hapana Masemele. Sasa njoo kuangalia mazingira huko kama nakufaa.
Ah, wewe usiniguse. Mkuu, namba chaki.
Nimekuletea tena Philipo. Nimekuletea zigo lako. Huu mkoba nakwambia umekuchunuka wewe, huna ujanja.
Mzee, kwa nini hivi?
Ndio ilivyo hivyo, lazima mkoba huu ni wa kwako, umekuchunuka, mimi nitahangaika naye popote pale.
Kwa nini unapenda kuninyima raha? Unapenda sana kuona mimi napata shida eh? Unapenda sana kuona mimi nahangaika hangaika. Mimi ni mtoto wa mwanaume mwenzio. Pendi unavyonifanyia mzee wangu. Kiukweli kabisa kutoka moyoni unaniumiza, unaniboa.
Wewe sio mwalimu.
Eh?
Kama si mkoba huu kuleta hapa kuweka katika hali nzuri, wewe sio mwalimu. Wewe ni mwalimu feki. Kaka marehemu kaka yako ndio alikuwa mwalimu halisi, alifariki yeye. Wewe ukabeba vyeti ukaja kwangu kutengeneza hizi dawa, umekuja hapa umekuwa unafanya kazi sasa hivi unaleta kiburi. Wewe ni mwalimu wewe? Wewe si mwalimu, mimi nimekutengeneza kwa mwalimu.
Wewe mzee unasemaje wewe?
Kaka yako marehemu kaka yako ndio alikuwa mwalimu, sio wewe. Wewe sio mwalimu. Wewe uchukua vitu vya kaka yako unajifanya mwalimu, kuja hapa mimi nimekutia dawa, watu wamekubali, unaleta jeuri.
Sasa mzee.
Nitawaambia viongozi wako.
Sikiliza. Mzee, hayo mambo yanahusiana nini na wewe kuja kuongea sehemu kama hii? Hujui utakuja kuniharibia mimi hapa.
Na kwa nini hutaki kuchukua mkoba?
Sasa we mzee, hayo mambo sasa unayasemaje hapa? Kwa nini unakuja kuyasema hapa?
Nasema kwa sababu hutaki mkoba. Kama unamwaga mchuzi, mimi namwaga mboga.
Sasa we mzee, huo mkoba huo si uwapelekee ndugu zako? Kwani lazima mimi sitaki.
Wewe utautaka huo.
Sasa mimi sitaki, sipo tayari. Naomba nisikilize mzee.
Na mimi nachafua.
Sasa mimi sija kuona mtu analazimishwa kulisi vitu ambavyo havitaki mzee. Naomba unisikilize kitu kimoja. Sipendi unavyoninyima raha. Sipendi unavyonifatafata. Sipendi unavyonifatafata. Narudia tena mzee, na kuonya. Nikome.
Mimi mkoba wewe umekwisha. Umekwisha. Naona semaje?
Shika.
Naona barabara umesogea sogea mpaka msemaji. Marhaba. Sawa? Na shida yako nini?
Shika.
Marhaba.
Unajua mzee yule aliondoka hapa. Yule kaota upele afu anakuja.
Sasa kama anakucha ukuta huu hapa, ajikunde kuna hivi basi.
Sio hivyo. Yaani ninachomaanisha hapa mimi yani nalitaka yeye si hataki hili. Nimeshia kiu chako, sio nataka mtu akumpa hili, mimi nalitaka hili. Yeye kashindwa mwenyewe, mimi nalitaka mzee wangu.
Wewe ila nani kwambia kumbatia huo? Mama yangu wewe. Wacha utafuta kuleta balaa hapo kwa kanyani sasa hivi. Wewe kumbatia mtu ambaye haumtaki, kuna mtu special yule bwana. Ha?
Sasa mimi nalitaka hii mzee wangu.
Hili bwana alitaki mtu kama wewe mweusi na kama mpira baskeli na watu wake wangavu ngavu weupe hivi. Sio wewe.
Mzee bwana zingua. Mimi nalitaka, kwani usiatake? Ha? Nipe mzee wangu.
Eh! Wewe baba, wewe baba wewe. Wewe baba usione kichaka tu utakwenda kujisaidia kwenda chooni. Vichaka vingine vinanyoka baba, wewe baba wewe.
Nipe mimi mzee na
Sasa kwa taarifa yako nakwambia hivi.
nipe mzee wangu mkoba kweli.
Kamwambie rafiki yako, mwambie hivi.
Mzee nipe mkoba.
Wacha.
Nipe mkoba.
Unakwenda wapi?
Nige mkoba mzee wangu.
Wewe kwa nini unang'ang'ania vitu vyenye hatari?
Mzee wangu mimi una umudu kabisa yani.
Mama yangu wewe, mimi sitakuwa mtu sitaki, utakufa nao huu.
Mzee nipe mkoba bwana.
Eh.
Yaani unataka nipige mpaka magoti kwa ajili ya mkoba kweli.
Nyinyi mkiona kichaka tu utakwenda kujisaidia, wacha. Kamwambie rafiki yako, mwambie hivi. Mimi nakwenda kuongeza vitu vyangu humu ndani, na kuweka na majini pamoja, alafu yeye ataona unakuja wenyewe sasa kumfuata mpaka aliko.
Sasa mzee, hayo majini unaweka ningetumia mimi ndo nilikuwa safi.
Utakufa nini pua kama nino goti bure.
Sasa mzee, nifikirie basi. Da. Mzee anazingua. Sasa kapo alitaki, mimi nalitaka. Si mnikabidhi hilo kapo. Ile kapo lile. Kwani mzee amnichague huyu?
Jiandae kesho tutakuwa na mtihani wa Kiswahili asubuhi, umeelewa? Ndio. Umeelewa? Ndio.
Sasa hivi.
Salama, vipi hali?
Sasa choo chetu walimu kiko wapi?
Hapa shuleni kwetu sisi hatunaga choo, lakini huwa tunatumia choo cha mwalimu mkuu. Ila yeye mwenyewe leo nadhani hayupo, fungua atakuwa kamwachia mke wake kule nyumbani.
Mwalimu mkuu wapi yupo kwake wapi yupo?
Na pale pale kwa mwalimu mkuu ni ile miti mitatu tunaiona ile pale.
Pale kwenye mpira wa kijivu pale.
Ehe, ile kwenye ule mpira wa kijivu, alafu ile nyumba ile ya kijani unaiona? Ndio pale pale nyumbani kwake. Ukienda utamkuta mke wake.
Ah, sawa.
Sawa?
Haya haya. Mzee vipi sasa?
Tulia.
Kulia kushoto sasa huko unafuata nini sasa?
Nilikwambia hivi, mkoba huu umekutunuka wewe, utakufuata kila ulipo. Sasa hapo unaharibu mazingira. Nani kwambia hujaharibu mazingira?
Sasa kuharibu mazingira vipi? Tunapatana mpaka sehemu za faragha tunanyimana raha.
Faragha hapa hakuna choo.
Kama mimi nanihusu nini? Si nilishakwambia kule sitaki mambo ya mikoba. Alafu mzee mbona unanidhalimisha sana mkoba, kwani mimi umenizaa wewe?
Unakaza eh? Ngoja niwaambie watoto kabisa waje hapa sasa. Waje kuone mwalimu wao mpumbavu unajisaidia hapa.
Sasa wanafunzi wanahusika nini na mambo haya faragha anahusika nini?
Kubali mkoba.
Nisubiri basi huko, acha mambo hayo, watoto hawahusiki kitu basi nenda huku.
Sasa nakusubiri pale uje uchukue mkoba wako.
Basi nisubiri huko.
Na ole wako uchelewe.
Da.
Chafua mazingira hapo fukia hapo. Wasije hizi wakaenda kule darasani wakawatia watu kipindupindu. Mimi nakusubiri hapa.
Kwa nini umeacha kwenda chooni unakwenda kujisaidia porini? Wewe hujui kama miti ina haki yake? Miti inapumua, na ndio maana tunasema miti ina uhai. Nenda chini. Nenda chini. Nenda chini. Umeelewa?
Mwalimu, samahani kidogo.
Nenda chini.
Ngoja kidogo basi mwalimu. Hivi mwalimu, kwa nini unapenda sana kupiga watoto?
Sikia nikwambie mwalimu. Mtoto huyu kaacha kwenda chooni, kaenda kujisaidia kule kwenye mapori kule.
Sasa hilo mwalimu ndio la kupiga watoto kweli? Kujisaidia porini, wewe mwenye mazingira si unayaona shuleni kwetu? Umenielewa, huna haja ya kusoma lakini unaona tu picha halisi. Sisi walimu tu vyoo hatuna, itakuwa kwa hawa kweli watoto mpaka unachukua maamuzi ya kupiga piga watoto, utapiga wangapi sasa? Hata wewe kweli mwalimu?
Mwalimu, mbona unatetea sana? Au wewe ni mmoja wapo anajisaidia porini?
Sasa mwalimu hapo unakuwa kama unanivunjia heshima mbele ya mtoto. Hivi wewe unavyoniona mimi naweza kweli nikafanya vitu vya aina hiyo?
Inawezekana?
Tunatakiwa tuheshimiane bwana, sawa? Wewe huwezi ukampiga mtoto kwa sababu eti amekunya polini. Vyoo hatuna shule yetu.
Wewe nenda chini. Sikia nikwambie, mimi niko kwenye kazi yangu.
Tuliza basi. Lakini mwalimu, kwa nini unatumia nguvu kubwa sana?
Ah, mimi ni kazi yangu. Kwani wewe unavuka kwenye kazi yako mimi nakuingilia? Nenda chini. Nenda chini.
Nisikilize basi mimi kwanza. Unatumia nguvu nyingi sana kupiga watoto. Hivi kwa nini hizo nguvu zako usingezitumia katika kuchimba futi mbili mbili tu za mashimo, futi mbili mbili tu kila siku? Ina maana mara mwezi ungekuwa ushachimba bonge la mshimo. Tungekuwa na bonge la mshimo kama ungetumia nguvu hizo kwenye kuchimba chimba futi mbili mbili kwa siku. Kwa nini ufikirie hilo?
Mimi hapa ni adhabu. Nenda chini. Nenda chini.
Sasa mwalimu, naona wewe una mizuka tayari ya upigaji. Sasa naomba hiyo mizuka yako ya upigaji, badala kumpiga huyu mtoto unipige mimi. Na inama nipige mimi. Napenda kuonea onea, tunapenda kuonea onea.
What was the argument about there?
Oh, argument over.
Look at him.
Are you okay?
I'm okay. I'm okay. Didn't you see that old man over there?
There is nobody.
Yeah, there is nobody. Look me, look me, look me. I don't understand exactly what he wants from me. Because he's like Instagram. When I follow, he follow me back. So, Likubona, listen to me carefully.
Masemele, are you okay?
I'm okay. Follow me, follow me. Follow me.
Walimu wenzangu, hivi kinachofanyika hapa shuleni ni cha haki? Wewe una masomo matano, yule mama ana masomo sijui manne, manne sijui matano, mwalimu nani? Mwalimu nani? Mwalimu wa shule ana masomo manne. Mwalimu huyu hapa naye ana masomo sita. Mimi mwenyewe mtaalamu salama. Mwenyewe mtaalamu na masomo yote mpaka ya mwalimu mkuu yote mimi na cover. Huyu Suma Tembele huyu eti ana somo moja shule nzima.
Kwani kuna nini? Mbona sielewi?
We koma. Mi siitwi Masebele, naitwa Masemele.
Hivyo hivyo mradi nimeita. Lakini ukweli lazima nikwambie wewe huna lolote.
Sina lolote kwenye zipu nafunga nini?
Utajijua mwenyewe huna lolote.
Anataka hapa uniambie aliyekupiga yuko wapi?
Kaka, kuna nini? Maua? Hebu njoo. Njoo simama dada. Mbona unalia?
Uongee haraka. Ongea haraka na mimi nimshughulikie.
Maua, kwani njoo, njoo, njoo dada, njoo. Njoo.
Huyu ndo kakupiga.
Ah,
Ndio kakupiga.
Hebu njoo Maua, njoo.
kumbe kupigwa.
Sasa nisikilize.
Wewe mzazi, acha nikwambie kitu. Shule hii zamani ilikuwa haina utaratibu huo. Ulishawahi kupata kesi ya aina hiyo?
Ndio hii mara ya kwanza hii.
Umeona, hii ndio first lady. Yaani mtu anapiga yani, na hiyo tabia imeanza alivyohamia mtu Fudenge. Umenielewa vizuri? Yaani huyo mtu tangu aje hapa anapiga watoto wa watu, anawagaragaza hapo, unaona ile vumbi hili? Anawagaragaza hapo, anakandika fimbo utafikiria anaua nyoka. Yaani huyo mwalimu anaweza akamkuta mtoto anapambana na nyoka akawa upande wa nyoka. Sijui tunaelewana vizuri. Ana roho mbaya, ni mwalimu mwenye roho mbaya. Sasa vumbi kama hili kweli la kumgaragaza mtoto leo na fimbo juu, alafu kama haitoshi, mtoto akijifuta hivi, anaye anafuta fimbo, anasema anaanza upya.
Sasa nisikilize wewe. Kama umezoea kupiga watoto watu ni hao hao, sio huyu mdogo wangu.
Lungwe.
Tafadhali. Sasa unataka nije na mshumaa?
Lungwe.
Nataka uniambie kwa makini tena unyoshe maelezo.
Lungwe.
Usiposema vizuri na kupiga na ulegeo kalale kwenye kitanda kama kunguni.
Tena mtie fimbo kweli kweli, mtie fimbo, mkung'ute
Yaani nakupiga bakola leo wewe.
Sasa mbona mpambe wewe mtu mfupi?
barabara.
Huyu mdogo wako pumbavu hana akili mbumbumbu. Kashindwa kujibu swali langu na ndio maana nimempa adhabu. Mdogo wako sijui mwanao sijui shangazi yako mimi sielewi. Kashindwa kujibu swali langu, kashindwa kunionyesha Nairobi iko wapi.
Sasa si ndio basi ungekuja kwangu mimi ukaniambia bwana mdogo wako sika kwa nini Nairobi si nini? Mimi ningekulipa. Basi ungefuata hata mamake.
We mama yake.
Bwana mama. Mimi kakake na ndio maana nimekuja hapa.
Mzazi, mzazi, alafu vitu vingine ni vidogo.
Mimi najua unapatikana wapi.
Mwalimu ni kama mzazi, huyu bwana ni kama mzazi, huyu ni mtoto mdogo haelewi lolote. Kama mfano ndo kama hivyo, kapoteza hiyo Nairobi. Ni jukumu lake kama mzazi, anaenda tu sehemu ambazo zinapatikana Nairobi nyingi, ananunua moja mpya, anachana mwenyewe kwenye gazeti, anatumia. Umenielewa vizuri, kuliko kufanya maamuzi aliyoyafanya.
Yaani mwalimu mwenzio ana akili lakini box hem niambie basi hiyo Nairobi shilingi ngapi mimi? Sema hapa sina. Kwani umempiga wewe?
Wewe unajua Nairobi nini?
Nini?
Hiyo Nairobi unaisema unaijua?
Sijui, niambie.
Nilimwambia nionyeshe Nairobi ni mji mkuu wa nchi gani? Kashinda kunitajia. Sasa nyinyi sio mnasema Nairobi sio kitu gani cha kununua mimi mwenyewe siwaelewi, mnanivuruga. Mmeelewa hilo?
Unasemaje?
Nasema na mdomo hapo inanungunika, mshani boa unajua. Mimi mwenyewe niko vizuri.
Kwani Nairobi nini?
Wewe ulikuwa kutoka huko na mwanao kuja hapo na mlungu ulikuwa unajua Nairobi nini?
Mimi kwa sijui ndio maana nikaja.
Naenda kwenye kipindi mie.
Muulize huyo alikuwa anakusupport.
Eti bwana we, Nairobi ndio nini?
Naenda kwenye kipindi bwana wewe. Malizana naye tu.
Poa bwana.
Nairobi ni mji mkuu wa Kenya.
Basi bwana. Twende.
Sasa simbo yako unamwachia nani?
Wewe chukua tukapige na wengine. Wewe nao uniambiege siku nyingine. Kumbe Nairobi ni nini?
Mimi tunatoka toka tuko nabeba watoto zao inakuja hapa kuruku huko wenyewe haelewi lolote.
Na nyie mwe mnauliza kwanza kupiga.
Nairobi, Nairobi. Nyinyi mnamsikiliza sana huyu Fidodido huyu.
Hesabu ni nini? Na hisabati?
Hisabati ni aljeba na maumbo.
Safi kabisa. We njoo nifanyie 12 gawanya 2 hapo.
2 gawanya 1.
Haiwezekani.
Unasogeza namba ya pili. 12 gawanya kwa 2.
6.
6 mara 2.
12.
2 toa 2.
0.
1 toa 1.
0.
Kwa hiyo mnampigia makofi, mnamuona kapatia, eh?
Ndio.
Sasa mimi niwaambie, kumbe nyinyi nyote mnaweza kuvabishwa. Yaani kwa kifupi mmevaba. Sasa sikilizeni, 12 gawanya 2 sio 6, ni uongo. Sawa? Jibu la kweli ni hili, 2 gawanya 12. Tunafanya hivi, moja kugawanya 2 inawezekana?
Haiwezekani.
Tunaachana nayo hiyo, tunaangalia namba mbele ambayo ni ngapi?
2.
2 gawanya 2, tunaiweka moja hapo, sawa eh?
1.
2 mara moja tunashusha hapa 2, si ndio eh? Tunafanya nini hapo? 2 toa 2
0.
na ile moja tuliyoiacha 10 gawanya 2 tunaweka hapa 5.
5.
Kwa hiyo 12 gawanya 2 jibu lake ni ngapi?
15.
Hili ndio jibu. Mmeelewa? Kwa hivyo msiwe mnakaa mnadanganyana danganyana eti 12 gawanya 2 jibu lake 6. Huu ni uongo. 12 gawanya 2 jibu lake ni 15. Unanielewa? Au nani ana mashaka? Nani mwenye mashaka? Naona mna mbwela mbwela, mnaniogopa. Iko hivi sasa. Kwa 15 ndio jibu letu, tunafanya mara 2. Umeona hiyo? Haya.
Nilikwambia mkoba huu popote utakapokwenda wewe, huu mkoba utakufuata.
Mzee. Hivi kwa nini unaniandama hivyo mzee? Kwa nini unaniandama kama mwezi? Kwa nini unanifanya hivyo? Mimi ni mtoto wa mwanamume mwenzio, nina roho na mimi, nina moyo, nina nyongo, naumia kama wanavyoumia binadamu mwingine. Umenielewa vizuri? Kwa hiyo unavyoniandama kama hivyo, unanifuata mpaka eneo la kazi kama hivyo, unanikosea, sio vizuri. Kwa nini unanidhalimisha?
Huu mkoba umekufuata wewe.
Hata unipata mimi kwa sababu gani bwana? Mbona hivyo mzee? Kwa nini mimi nimemkosea nini Mungu mimi unanifanyia hivyo mtoto wa mwanamume mwenzio? Lakini hata nakimbia wapi vipi?
Unakimbia wapi?
Mbona unaniletea mambo hayo humu? Mbona tunanyimana wapi mzee? Kwa nini tunanyimana wapi hivyo? Kwa nini tunanyimana wapi kiasi hicho? Mimi nimefanya nini sasa mpaka unaniandama kama hivyo kama mwezi?
Utauchukua ukivunja.
Wapi mimi sichukui mambo yako uchafu huo uje unipe mimi mstaarabu, unipe mambo yako kama hayo, mimi msomi mzima, unibebeshe matunguli matunguli hayo mambo ya manyoya manyoya.
Njoo. Njoo, sasa njoo tuelewane.
Uelewana na nani?
Sogea.
Mambo hayo.
Njoo.
Nimekwambia sitaki mambo hayo. Mbona wewe mzee hutaki kunielewa? Kwa nini unakuwa mgumu kushinda jiwe? Mimi sitaki mambo hayo. Mimi sitaki bwana mambo hayo.
Wewe vipi wewe?
Mzuieni.
Naogopa eh. Ah! Naogopa eh.
Mzuieni.
Ah!
Watoto mzuieni.
Bye bye.
You, me, think. Me, think you. When you go, me too.
I will miss you and thanks for everything.
Okay. Oh, wow. Will miss you, Likubona. I will miss you. Oh, Gifty, me. Thank you.
I will give you.
No.
This one will help you more.
This picture.
No, take this.
Wow. Mine? Mine? Wow.
Okay? And this is the charge, so you're gonna charge this, okay?
Fire, fire.
Okay.
Wow.
Goodbye and take care, okay?
Bye, Likubona. Likubona. Wow. Likubona. I will miss you. I will miss you, Likubona. Really, really miss you. Me, you. Likubona. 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 Miss you, Likubona. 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 Likubona.
Aiwa. Kwaheri, takumisi ticha, tulivyokuzoea.
Kwaheri. Mi pia Mwalimu Shaima.
Kaa vituko vyako zanyeli vya ukweli, yani sipati hata picha kwa kweli.
Ah, jamani, tutaonana tena.
Haya.
Haya, asante. We,
Shule inabaki na upweke.
nitakukumbuka.
Nafasi uliyopata tumie. Sawa.
Nitajitahidi, nitajitahidi, nitajitahidi sana.
Asante, safari njema mwalimu.
Asante na wewe pia.
Tembea salama, Mwenyezi Mungu akutangulie.
Nitawakumbuka. Nitawakumbuka sana kwa kweli.
Haya, na sisi pia.
Haya.
Karibu tena kwa mara nyingine.
Nawashukuru kwa ushirikiano mlionipa.
Haya, asante, asante, nashukuru.
Mwah. Mwah. Mwah.
Bye.
Bye mwalimu.
Bye.
Haya mwalimu.
Bye.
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 Salimia huko.
Haya.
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 Bye.
Shule inabaki na bye mwalimu.
Tamisi.
Siweze. Basi mke wangu pale ile pale shule niliyokuwa nafundisha wamenipa suspension. Nikasomea ualimu, wamesema nikaongeze ujuzi na maarifa. Sio suspension? Aye, hiyo ndio. Hiyo hiyo bwana, scholarship ndio.
Asa Ulaya. Wameniambia nchi hii nichague sehemu, mimi nimechagua kwenda Morogoro. Yaani nitoke mbali kabisa na huko. Wamesema huko huko nitakaa boarding. Haya, asante, na wewe baki salama. Kwa sababu mimi sitorudi huko, nitaunganisha tu moja kwa moja. Haya. Nakupenda pia.
I like it, yeah, yeah, yeah. I'm running away, yeah, yeah. I like it, yeah, yeah, yeah. Creation is coming alive. When I'm on vacay mode, be wandering every night. To keep my mind from work, need to go chill by a fire, drink some martini and talk about life. Ooh, doing my best to survive. But I need more. Mommy, I wish I could fly back and beg and go. I really, really don't mind living right now, so about to get on that plane soon. Don't care if it's to Mumbai or Cancun. As long as I'm high as a kite. Hey. Yeah, I'll be.
Yahe, wataka upate, wajataka usipate. Kwani hivi ni ndugu Obama na Odama? Karibuni basi.
Hii nye huyu anashangaa mau kuimba eti.
Pamonga.
Anapenda mapiza mabaga, nyumba nzuri, sofa kujibwaga, demo mzuri toka Upanga, shule zilo toka la kwanza. Anapenda kujita Beyonce, ukimuita riziki hataki, hakawii kumwaga mitusi, demu nuksi miziki ya kosi. Anapenda shule hataki, anapenda kazi hataki, anapenda kuseleleka, leo Sinza, kesho Tabata, anawapa wenye pesa wakati mumewe nyumbani kamwacha, zake yeye anaweza kila lugha di Kiingereza, siku tukamweza kaja mzungu kwake tukamwelekeza. Anapenda vya dezo dezo, anapenda kufosi mchezo, kila siku jahazi mashaus, yeye kwenda kumwaga radhi, anavua mpaka blouse apate mabwana wa hadhi. Anapenda vya dezo dezo, anapenda kufosi mchezo. Bagasi kweli utafikiria kesho kiama. Uwezo wote umeumalizia humu jamani.
Ona vioja hadi minadata nahisi kutapika, anavyopenda ye nikupatapata utadhani analipa. Ona vioja hadi minadata nahisi kutapika, anavyopenda